And welcome to today's Catholic Focus News Bulletin. I am Susan Bulemi, and with me on the Sign Language Interpretation Desk is Samuel Wainaina. We begin with stories from the church whereby the Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Nairobi, Right Reverend David Kamau, has urged politicians to keep politics out of the church, stressing that respect for sacred spaces must be upheld. Bishop Kamau emphasized that the altar is consecrated and reserved strictly for spiritual and pastoral functions. He made the remarks while presiding over a family day mass at St. Joseph Jericho Parish, calling on leaders to honor the sanctity of the church.
Makanisa mengi kupaka mafuta ya krism na altari napaka mafuta ya kuonyesha kwamba hii kanisa imewekwa kando kwa kazi moja, kutoa sadaka ya misa na kusali na pia alitari isifanyiwe kazi ingine. Si mnajua tulisoma sisi maaskofu tulitoa barua, eh? Mlisikiliza tu vile tulisema, eh? Tulisema ya kwamba hatutaki makanisa yetu ifanyiwe mambo mengine. We do not want our churches to be political fields. Kanisa yetu ni nyumba ya sala, is sacred. Tusiichafue. Na tuipitisha kama maaskofu tukasema we don't want our church to be political field. Na hasa wakati huu wa siasa ningetaka kusema mimi kama askofu msaidizi wa hapa jimbo la Nairobi, nikisikia hapa kuna siasa mimi nitakuja kuifunga. Tuelewane, eh? Mimi nitakuja kuifunga kwa sababu tulisema it's just house for, it's a sacred place. Tusifanye machafuko. Hata politician akija.
Machakos Governor Wavinya Ndeti has raised concern over the high cost of fuel, saying Kenyans are still struggling despite government claims of subsidies. She also called for increased funding to counties to boost service delivery and development at the grassroots level. At the same time, Right Reverend Norman Kingo Wambua, Bishop of the Catholic Diocese of Machakos, urged the faithful to embrace peace, unity, and strong Christian values. Our reporter Geoffrey Omare with the full details.
Speaking at Mary Mount Catholic Church in Mavoko, where she attended a Sunday Mass, the governor noted that fuel prices were still too high for Kenyans despite claims by the president that the government had subsidized the prices. Wavinya said the president's declaration of minimum wage during this year's Labor Day celebrations in Vihiga County was not good enough to cushion Kenyans from the shocks of economic downturn. She emphasized that counties requires more funding to improve service delivery and accelerate development at the grassroots.
Kuna mambo yamefanyika Lordship. Nataka kumshukuru Rais, ndio amepandisha mishahara ya wafanyikazi. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu maisha ni ngumu sana, lakini yeye akipandisha mishahara, namuuliza na yeye aongeze pesa kwa kaunti, kwa sababu akipandisha na akataa kutuwekea pesa sisi kama magavana, hii pesa ya mishahara sasa itakula pesa ya development. Akiongeza mishahara na sisi atuongezee ile percentage yetu kama magovernors, ndio tuweze kufanya hata development katika kaunti zetu. Hiyo percentage ni sawa, tunafurahia, lakini na sisi tupate pesa ndio maendeleo iweze kuwa mengi katika kaunti zetu, because without money we cannot have any development. Kwa hivyo hapo ninamshukuru.
Right Reverend Kingo Wambua, Bishop of Machakos Diocese, who presided over the Mass, said the faithful should embrace peace, unity, and a mutual understanding as the key pillars in building a strong and harmonious community.
Tuwe na amani. It's very painful. Na mnajua kitu kimoja, ukiua mtoto kama yule kijana aliuliwa kule, people cry. We are going to be people from different communities. Let's live together in peace. And waking up and killing like that small boy, That is totally unacceptable. Huwezi ukaua mtoto na watu wakakosa kulia. There are things people never do. You never kill children. You never kill children.
He also administered the sacrament of confirmation to 210 confirmands and encouraged the candidates to remain steadfast in their faith and uphold strong Christian values as they take on a more active role in the church. Reporting for Catholic Focus, Capuchin TV, my name is Geoffrey Omare.
Moving on, the Archbishop of the ABC Church overseeing Central, Eastern, Southern Africa and Finland, Dr. Timothy Ndambuki, has called on communities in Tseikuru, Kitui County, to uphold peace in order to restore normalcy in the region. Dr. Ndambuki strongly condemned individuals spreading hatred among residents, urging the government to act swiftly to ensure stability is reinstated. He also challenged government leaders to treat the matter with the seriousness it deserves, emphasizing that peace remains a key pillar for development in Kenya and must be given top priority.
Na hii amani ni kwa sababu ninasema amani, na hasa sana huko sehemu zetu za Kitui na sehemu zetu za Machakos, sehemu zetu za Mwingi, mumesikia hakuna usalama kwa sababu ya makabila yetu ambayo yanapigana. Hiyo tabia ya kuvamia na kuua watu kinyama ni mbaya sana, ni mbaya sana. Na hiyo ni civilization ya zamani, hata kabla Mwarabu hakuja hapa. Hayo matendo ni ya zamani sana, barbaric. Na sio madharau. Kuna mmoja alisema madharau, nikasikitika sana. Maisha ya kila mmoja ni ya muhimu. The only person who has the prerogative to take another's life ni Mungu peke yake. Yeah? Wasomali wameishi na Wakamba kwa miaka mingi. Na ukienda huko Garissa, utakuta Wakamba pia ni wengi. Lakini kuna watu wachache ambao wanaleta fujo, hasa sana wafugaji na wale wa ngamia. Wakija huko kwetu, hatuwakatazi kulisha ngamia wao mahali wamekubaliana na wenyewe, lakini si kuingiza ngamia kwa mashamba yetu. Tunajua thamana ya shamba sisi, na hata kama wao hawajui thamana ya shamba, wajue shamba ni ya thamani sana kwa Mkamba. Yeah? Na watuheshimu na tuwaheshimu, amani iweze kudumu. Tukiombea amani, tunasema serikali pia iingilie.
And now we shift our focus to the healthcare sector here in the country, as the world continues to recognize the critical role played by nurses in strengthening healthcare systems. Nurses in Bungoma County have officially launched Nurses Week with renewed commitment to community service. The week-long activities are expected to focus on bringing healthcare closer to residents through free medical services, health education, and awareness campaigns on the importance of enrolling in the country's health insurance program. The initiative also comes at a time when Kenya continues to push for wider access to affordable healthcare under the Social Health Insurance framework, with healthcare workers playing a key role in public sensitization efforts. Here is Sasha Elizabeth with the full report.
Nurses in Bungoma County have officially kicked off Nurses Week celebrations with a series of community outreach programs aimed at improving access to healthcare services.
Tumelaunch our Nurses Week today katika King Jesus Faith Church. Wametuombea so that we start the week strong, and we are going to carry out the activities, and we are going to climax on Friday, that is 8th. Venue will be disclosed later.
Among the key activities lined up are free medical camps, public health education and sensitization campaigns on the importance of registering for health insurance coverage.
Tuko tunaenda kuwatolea chakula, mavazi na kutibu magonjwa ya kawaida.
According to Bungoma County Referral Hospital Chief Nurse Veronica Wanyonyi, the main goal of the initiative is to empower residents with information on accessing healthcare services through proper health insurance registration.
Na jambo lingine la dharura ambalo tunaenda kufanya, tumeweza kugundua kwamba kama nurses tunakaa na watu wanakuja hospitali na wajaregister na SHA. Sasa unapata kwamba hao wagonjwa wanaumia sana. Sasa ambacho tumeamua kama wauguzi, tuko tunaenda an extra mile to ensure kwamba tunaenda kukutana na watu wengi kwa community to encourage wa join SHA.
La kwanza tunataka kuhamasisha our communities ya kwamba ni vyema wajiandikishe na SHA, ni vyema wajitokeshe kwa wingi, na ni vyema kama ni vijana to make sure tuko kadi. Na kama uko kadi, tafadhali onekana katika sub county yako ili ukapate kuandikishwa kwa huduma ya kupata ID card.
Health workers say the celebrations will also provide an opportunity to highlight challenges nurses face while carrying out their duties, even as they reaffirm their commitment to improving healthcare services.
Kitu kingine ambacho tunapata kama changamoto katika department ya health, watu wengi wanakuja hospitalini na hawana IDs. Sasa tunaenda kuungana na department ambazo zinahusika ili tukaweze kupata kwamba watu wanapata IDs so that when they come for health service wataregister na SHA kwa urahisi.
Nurse Jesse Wamocho says healthcare professionals remain committed to working together to enhance service delivery across Bungoma County.
Na haya masuala ambayo kiongozi amesema akiwa our county nurse, but swala kuu tuna emphasize mambo ya self care. Tunaenda kukaa na hawa wauguzi, tuwe na vipindi tofauti tofauti, tutakaa nao, tutahimizana, tutafunzana, tutacheka na hata ikiwezekana pia kulia tutalia, kwa maana tunataka tupate nguvu mpya kusongesha mbele.
Asasha Elizabeth reporting for the Catholic Focus, Capuchin TV.
And now we move to the agriculture sector, whereby Kenya is facing a growing honey shortage, with the country spending between 3 and 5 billion shillings annually on imports to meet demand. Experts say local production is falling short by up to 10,000 metric tons each year, but note that the deficit presents a major opportunity for farmers to venture into beekeeping. Agricultural specialists led by Gathiga Ndungu are now promoting apiculture not only as a source of income, but also as a key driver of increased crop yields through pollination. Speaking during the planting of bee-friendly trees in Gatundu South, they highlighted beekeeping as a climate-smart practice that supports biodiversity, improves soil conservation, and enhances environmental sustainability. They say adopting bee-friendly farming could help bridge the honey gap while boosting agricultural productivity across the country.
Tumepanda juu ya nyuki, nyuki ambazo zinatupea asali, zinafanya pollination services, ukuzaji wa mimea, inatupea kitu kama wax ama faida zingine. Naweza himiza wakulima waweze kuweka nyuki kwa sababu you can get another shillings kutoka kwa kazi na kwa sasa kwa nyuki. Kwa hivyo tunahimiza wakulima waweke nyuki, inaboresha environment na hatuwezi ishi. Tukimaliza nyuki hatuwezi maliza miaka 4 kama hatujaisha kama dunia, kwa sababu chakula ambacho tunatumia nyumbani na hapa hata sokoni zinatokana na nyuki. Pollination services is done by bees.
Tunapanda miti ambayo itakayosaidia uvutaji wa nyuki, sababu hapa tumekuja juu ya ufugaji wa nyuki. Ile miti tunapanda, tunapanda miti yenye itavutia nyuki wakuje kwa wingi, wajaze hiyo koroni yao. Mizizi yake, kuna miti ambayo inatoanga mizizi, inaipeleka mizizi yake chini sana na bado inaieneza kando. Sasa hiyo mizizi inashika udongo, ikishika udongo huwezi pata mmomonyoko wa ardhi. Tena hiyo miti inatengeneza hewa, na ikitengeneza hewa tunaweza kuwa na hewa mzuri hapa, sababu hapa hatuna makampuni ambayo inaharibu hewa. Sasa sisi tukipanda miti Hiyo ndio tunataka hewa yetu ikuwe safi kabisa.
We have selected the correct varieties of trees and flowers that can attract and support bee life. A lot of honey that is consumed in this country is actually imported from the neighboring countries. So it is true we have a shortage of honey. Our demand for honey is actually higher than what we produce as Kenyans. But the bigger reason why we support beekeeping and professional beekeeping is because we have an understanding of the role of the bee in the food production endeavor. The bees play a very critical role, the role that we call pollination. It is the bees and other insects that do pollination of crops. Therefore, by supporting beekeeping, we are also supporting food production.
And that story right there brings us to the end of today's Catholic Focus News Bulletin. And also, once again, we do want to wish all the nurses out there a happy Nurses Week that actually begins from May 6th to the 12th. And of course, we honor the vital role and contribution that they play in the healthcare system. I am Susan Bulemi, and our sign language interpreter has been Samuel Wainaina. Until next time, stay safe, be blessed, and remember to always keep it Capuchin TV.
Keep watching Capuchin TV, your staunchly Catholic identity channel.